Chuo Kikuu cha Turkana, Profesa George Chemning'wa Ndiema amewataka wanafunzi wapya waliojiunga na chuo hicho kuzingatia masomo na kujitenga na matumizi ya dawa za kulevya. Wanafunzi zaidi ya 2,000 wamejiunga na chuo hicho, hii ikiwa ni idadi kubwa ya wanafunzi ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Mwanahabari wetu wa Turkana, Kitio Mika, anatupasha zaidi.
Ni katika chuo kikuu cha Turkana ambapo wanafunzi wapya wamekusanyika kwa hafla ya kuwakaribisha rasmi chuoni, wakionyesha umahiri wao wa usanii na kushiriki katika mazungumzo ya kijamii na kitaaluma.
Today marks a new chapter in your personal and professional development as we officially welcome you to Turkana University College.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mwalimu mkuu wa chuo hicho Profesa George Chemning'wa Ndiema amewataka wanafunzi wapya kujitenga na matumizi ya dawa za kulevya na mienendo isiyofaa, akisisitiza kuwa chuo hicho kinatoa mazingira bora ya masomo, utafiti na maendeleo ya kibinafsi.
One of them is of course HIV, AIDS, and drugs and substance abuse. These remain serious local and global health concerns here in Lodwar, here in Kenya, and the region. We can protect ourselves from HIV infection with abstinence. If you can be able to abstain, it is good. Also, safe behavior so that you don't have unprotected sex.
Zaidi ya wanafunzi 2295 wamejiunga na chuo hicho mwaka huu, idadi ambayo ni kubwa zaidi ikilinganishwa na miaka ya nyuma, ishara ya kuongezeka kwa imani ya kitaifa kwa taasisi hiyo ya elimu ya juu.
You can imagine with over 2,000 students who, young people who are willing to come and study in Turkana, then you can imagine the confidence that the people of Kenya have.
There is one thing that I would like to also address, especially to the business people in Lodwar town, that they invest more in hostels within close range of the university, so that our students can be in very good accommodation.
Kutokana na changamoto za kiangazi katika kaunti ya Turkana, wanafunzi wameshauriwa kutunza mazingira ya chuo kwa kupanda miti 30 kila mmoja kufikia mwishoni mwa mwaka huu kama sehemu ya mpango wa chuo wa kuhifadhi mazingira na kuhimiza uwajibikaji wa kijamii.
As global citizens, let us protect and preserve our environment by planting trees. I expect each one of you to plant 30 trees in the course of this year. When you are here, before you finish first year, you should have planted 30 trees. And also, of course, nurture the trees so that they take off. And also say no to plastic pollution. So when you see any plastic around, please put it in the right place.
Chuo hiki ambacho ni cha kipekee kaskazini mwa bonde la Ufa na kinapakana na mataifa ya Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia, kimehakikishiwa usalama wa kutosha na serikali, huku wanafunzi wakihimizwa kuchangamkia fursa za kitaaluma na kijamii zinazotolewa.
Nimefurahi sana kuona chuo kishirikishi cha Turkana, kumbe ni chuo kizuri sana. Watu wengi walikuwa wanalalamika, wanasema kweli tunaenda kuchomwa na jua, lakini saa hii naona kumbe life tuna enjoy. Sasa tutaweka bidii.
Mkiapply mkuje Turkana, it's a nice place to be. Mtu asikudanganye, hata sisi tulikuwa tumedanganywa hivyo, tumefika ni kufiti.
I am a first year student and I'm happy to be part of Turkana University family.
I'm proud to be in Turkana and I pursue education arts and I'm very proud of this school.
Nikiripotia TV47 ikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.
Na mkazi safi Kitio Mika. Kwingineko.